Aise, mimi napenda kuambia kitu kimoja mashabiki zangu. Mpo hapa na mimi Baba Chiduo, mmezoea kuniita wenyewe Baba Chiduo, wengine mmezoea mkiniona mnaniita Vunja, kila mtu ana jina lake, wengine Matilinganya, yote ya yote mimi nayapenda. Ila nawaahidi kitu kimoja ndugu zangu, sasa hivi nakuja na ujio mwingine.
Yes, tupo na moja kati ya wasanii ambao wanapatikana kwenye filamu ya au kampuni ya White Film. Tuko naye hapa anaitwa Abdul na umemtazama kwenye bwana, tunapiga naye story hapa, atatuambia ni vitu gani ambavyo mara nyingi sana yeye anakuwa ana wish kufanya kazi na White Film na vitu gani ambavyo anapendelea zaidi na kitu gani ambacho kimemfanya akapenda kuwepo kwenye kampuni hii hapa ya Tinwhite Film. Bwana, mambo vipi?
Fresh inakuwaje?
Uko poa?
Niko poa ndugu yangu.
Safi. Kwenye filamu hii ya One Night unaonekana ni msela fulani muuni nini, yani wewe mambo fulani hivi machafu machafu yale yote ndo ya kwako kwenye hii filamu. Labda kwenye maisha yako ulishai kupitia hiyo hali au labda ndo uhusika tu na sanaa inakutuma ufanye hivyo kwa sasa hivi uigize hivyo?
Amna, ni sanaa tu. Kiukweli mimi sio muhuni, yani maisha ya kawaida mimi ni mstaarabu.
Mstaarabu sana.
Sana, mpole tu, yani mcheshi, yani napenda kukaa tucheke, tufurahi, tupige story. Ila kwenye series nimecheza kama muhuni, ndio husika nilopangwa ni ucheze.
Sawa, kuna filamu nyingine nyingi sana ambazo umezicheza. Nyuma ya One Night, filamu gani ambazo ulikuwa umezicheza hapo nyuma? Labda unaweza kuzimention tano hivi kama utakuwa kidogo unazikumbuka.
Nazikumbuka kuna series ya Sakata, kuna Bendera, kuna Mjomba Bwena, kuna Mang'amng'amu, kuna Fagio. Nyingi tu, yani nyingi nyingi nyingi, tukianza kuzitaja hapa tumalize.
Filamu zote hizi ambazo umezicheza mpaka sasa hivi zimekupa mileage gani kuelekea mafanikio au labda kupiga hatua moja kwenda kwenye hatua nyingine au kuendesha maisha kiujumla?
Zimenisupport kiupande mwingine kwamba sasa hivi naweza nikaitwa sehemu kupitia White Film, nikapewa kazi za nje, ikaniingizia kipato ambacho kinanikizi hata mimi na familia yangu. Pia imenisaidia kwamba sasa hivi hata nikipita sehemu watu wanamjua Abdul yule kupitia White Film. Bila White Film mimi nimejulikana kupitia White Film. Na mpaka leo naendelea kujulikana kupitia White Film.
Matarajio yako mengine ni yapi haswa kwenye mwendelezo, labda miaka miwili ijayo hivi?
Matarajio mimi ambayo tunaishi kila siku na bosi wetu kwamba tuwe wakubwa zaidi hapa tulipo. Yaani tusilizike, tusijione kama ndo tumemaliza. Tuendelee, tupambane, na ndio maana kila kazi inayotoka White Film ni ya moto. Unajua ni ya moto. Na ndio maana unakuta mtu akipewa sekta hii cheza hivi, unapita. Mimi kwenye One Night nimecheza kama muuni. Kuna movie zingine huko, series zingine nimecheza kama Mchaga, naongea kabisa Kichaga. Na nikienda sehemu mtu anajua, "Wewe Mchaga." Nikiongea kawaida mtu anambia, "Kumbe kawaida tu eh." Unabadilika kutokana na character unayopewa.
Sawa, vitu gani ambavyo ni changamoto sana kwako vimekuwa katika kuandaa One Night?
Changamoto kiupande wangu mimi siioni kwenye series kwa sababu nishafanya sio moja la mbili. Nishafanya, nishazoea. Changamoto zilikuwa mwanzoni kipindi naanza, ila nashukuru nilipokelewa na uongozi mzuri. Walinipambania kwa kila kitu, nilielekezwa ninapokosea, nilifokewa, ila niliona nafokewa kwa faida yangu. Sikuwa mtu wa kukasirika au kununa kwamba nichukue hasira au nifanye kitu tofauti. Uvumilivu wangu ndo unanifanya mpaka leo niko na White Film.
Sawa, unawaambia nini mashabiki zako ambao wanamtazama Abdul kwenye ukubwa kwamba sasa tuna mtu ambaye tunamuamini na si mwingine ni Abdul? Unawaambia nini haswa kwenye mwendelezo unaokuja wa filamu? Maybe siku moja tuone na wewe ukimiliki kampuni katika ukubwa huo labda na kuanzisha vitu vyako vingine, labda unawaambia nini kwenye mwendelezo? Labda kuna ahadi fulani unaweza ukatoa ukasema tufanye, yani kifupi unawaahidi nini watazamaji ambao ni mashabiki zako?
Mimi kwa upande wangu ninachoahidi mashabiki zangu au watu wanaotufuatilia, wategemee tu mazuri kutoka kwetu au kutoka kwangu. Kama kazi zipo tutakuja, kama nitakuwa na kazi kubwa zaidi hapa zitafanyika, ila tutegemeane na White Film ndo kitovu kilipo.
Sawa, shukrani sana.
Nashukuru. Aisee, Yesu na Maria, leo nimekuja kutembelewa na ugeni huu wa D&A TV. Aisee, mimi napenda kuambia kitu kimoja mashabiki zangu. Mpo hapa na mimi Baba Chiduo, mmezoea kuniita wenyewe Baba Chiduo, wengine mmezoea mkiniona mnaniita Vunja, kila mtu ana jina lake, wengine Matilinganya, yote ya yote mimi nayapenda. Ila nawaahidi kitu kimoja ndugu zangu, sasa hivi nakuja na ujio mwingine. Nakuja na ujio mwingine, msikae kukategemea nitakuja kama vile mlivyonizoea nyinyi. Nakuja tofauti. Jiandaeni, tunaleta kitu cha moto, tunapambana. Wanaomkubali Abduli, najua tutakutana kwenye YouTube, komenti zinasomeka kama kawaida.